Yeah, bwana ni freshi sana. Yeah, mambo ni mzuka mwingi, mambo ni mzuka sana kabisa. Ni kuhusiana na Harmonize ambaye kwa sasa yupo pale nchini Marekani kwa ajili ya tour ya masuala ya kimuziki ambayo yes, atafungulia katika eneo la Washington DC pale Marekani. Sasa ikumbuke alipokuwa ametua majira ya jana bwana, kuna mambo fulani fulani na wakadha akawa yametokea mengi sana, ukiachia mbali kupokewa na mtu mzima Chris Brown, but kuna mambo mengi ambayo yaliendelea kutokea kuhusiana na Harmonize. Watu wengi yes, especially wazungu wengi walijikuta wakichanganyikiwa baada ya kumwona Harmonize yes, akiwa anapita mtaani na kuchanganyikiwa na kuweza kumpapatikia na kuweza kumbadilisha jina badala ya kumwita Harmonize na kumwita the Michael Jackson from Africa. Yes, the Africa Michael Jackson. Watu wakawa wanashangilia na kuruka huku wakichizika, au sio? Imekuwa ni shangwe kubwa sana kwa Harmonize na yes, mafans kiukweli Harmonize amezidi kupata jina na mambo yanazidi kwenda vizuri sana especially kwa upande wake. Hii imekuwa ni ajabu na watu wamezidi kushangaa why, what is going on kwa Harmonize, kitu gani kinampata Harmonize, amekula nini? Kijana kitu gani amefanya mpaka watu wanachizika, especially wazungu, tena mataifa ya watu wanapagawa na kutaka kumwona Harmonize kila kona na kila kona, au sio? Yes, hii inamaanisha na inaleta picha nzuri sana especially kwenye shows, kwa sababu shows zitaanza Jumatatu kulingana na ratiba zao, basi itakuwa ni mzuka, maana yes, so kwa vibe hii ya watu ambao wanayo kumwona Harmonize na kumfurahia hata kabla ya show kuanza. So tutegemee vitu vizuri zaidi na mambo mazuri zaidi kutoka kwa Harmonize, yes, anavyozidi kurindima na kupeperusha bendera ya Afrika katika taifa la Marekani. Kama bado subscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.